Sasa nikaona sasa huyu bora sasa hapa wewe ulipoenda unaenda huko huko tu, usirudi tena hapa.
Mm.
Sasa hiyo ndo ikaleta shida. Wewe mimi huwezi kunifukuza hapa, mimi na mtoto wangu. Sasa katika kupushani za ndani, maneno maneno maneno, mnafikia hatua sasa mnashikana mwilini.
Mm.
Lakini katika kushikana mwilini kwa maana ya kupigana, mimi ndo nilikuwa nashambuliwa.
Sasa kwa nini wewe? Sisi tunaamini kwamba mwanaume ndio kiongozi.
Sasa hauwezi sasa ndio uwezo wangu mimi ulikuwa umefikia hapo kwamba mimi nilikuwa hata kama nikisema nifanye zaidi ya hapo ya kusema eti nimshambulie hamna, yule mimi nilikuwa siwezani naye kabisa.
Ni kwamba ulioa bouncer ulikuwa.
Yaani yule naona kashindikana. Neno la mtaani wanasema yule bwana amekubuu yule.
Mm.
Neno kukubuu nafikiri umeelewa.
Nakuelewa.
Sasa na mimi nilikuwahi kukudokezea siku moja nikasema wanawake sasa hivi wanakwenda gym bwana.
Mm.
Sasa hivi ukipita kwenye majimu, ninapitaga sana kwenye majimu kuangalia mimi kufanya utafiti wangu.
Mm. Mm.
Nakuta wanawake ndio wengi wanaofanya mazoezi kuliko wanaume.
Mm.
Napata picha nauliza mbona hapa wanaume ni wachache? Wanaume wapo kwenye mishughuliko. Wanapambana kwa sababu ndio wenye majukumu makubwa ya kulea watoto, wenye majukumu ya kupeleka watoto shule. Mke anatakiwa kula, sasa utaonaje kwenye jimu?
Mm.
Wanawake ndio wapo kwenye jimu. Sasa mtu kama anakula, anashiba, anakula, anapiga jimu, akirudi nyumbani yeye hakustai tu, anashindaje kukupiga? Kwa hiyo fikra hizo za kusema kwamba wanaume ndio wanaopigwa tu, wanaopiga wanawake, wanawake hawapigi waume zao, hizo ziondoe.
Mm.
Nazungumzia kwenye upande wa maradhi ndo kabisa. Wanaume na matatizo ya magonjwa ya moyo kweli kweli sasa hivi kutokana na maisha.
Mm. Mm.
Wanaume wana paralyze kutokana na misongo ya mawazo.
Mm.
Wanaume wana matatizo ya sukari kwa sababu ukiwa na mawazo sukari itakuja tu. Umeona? Sasa katika mazingira kama haya utashindwaje wewe kupigwa kama mtu anataka kupigwa?
Mm.
Tumeona Manyara mwanaume amekatwa sehemu ya siri.
Mm.
Sasa amekatwa sehemu ya siri, kwani yeye si tuseme mwanaume sasa kwani amekatwa? Hapana. Unakatwa kutokana na timing atakayo kuchukulia mwenzio.
Atakayokuwahi. Mm.
Kakuwai basi anakufanyia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme hali ni mbaya sana kwa wale wazee wangu, nawaonea huruma sana wazee wenye miaka 55 na 60 na 70.
Mm. Mm.
Wale hawana uwezo wa kuoa tena mwanamke mwingine.
Ndiyo, inabidi abaki na yule yule.
Kwa yale wanaoyapitia mimi niwape pole sana sana sana, lakini tunaweza kurekebisha kuhakikisha kwamba furaha na amani ikapatikana. Maana najua umri huo wa wazee nilioutaja hawana uwezo tena wa kuperform kuoa mwanamke mwingine.
Mm. Mwingine.
Imebaki story na kutengana vyumba. Mwanamke mama kwake, baba kwake, watoto wanahangaika, hawajui nini cha kufanya. Kila siku mama na baba hawaelewani. Kwa hiyo mimi niseme, je, wazee wenye umri huo wa miaka 60 na 70 waliwahi kuchukua action yoyote ya kuripoti dawati la jinsia?
Mm. Mm.
Nasema kama hujawahi kuripoti dawati la jinsia au kwa maofisa ustawi wa jamii, basi tushirikiane. Leo nitataja namba zangu za simu kwa kutoa mawazo, kwa kukushauri na kukutembelea ulipo. Sio mimi tu nitakaye kutembelea, taasisi itakutembelea ikiwemo mwenyekiti, katibu na kadhalika, na hata bodi ya wakurugenzi tunayo itashughulika na wewe kuhakikisha amani inapatikana. Na yawezekana wewe mzee unaopitia changamoto kama hii ni wewe mwenyewe tu kutojua haki zako za msingi.
Ni zipi?
Mimi niweke wazi sasa hivi tunavyoishi, mjue kabisa kwamba wazee wangu kwamba mwanamke ni 50% na wewe mwanaume 50%.
50.
Japokuwa kwenye jamii ukizungumza hivyo haiwezekani mwanamke awe 50% na mwanaume haiwezekani. Haiwezekani vipi? Hiyo ni kiserikali na kidunia kwamba mwanamke 50% haki zake na mwanaume haki zako 50%. Ukinyanyasika, ripoti kwa wakati kabisa kabla tukio halijawa kubwa zaidi.
Mm.
Na kama mwanamke naye anaripoti kwa wakati, kwa nini tusiige kwa wanawake? Na tunasema wanawake wanaishi miaka mingi, wanaishi muda mrefu, tunakubali kwa sababu wao hawapendi kukaa na kitu moyoni.
Sisi ni wepesi.
Sasa hiyo imewasaidia na Mungu kwa kweli awabariki sana wakina mama, maana sasa wanapoendelea kubaki muda mrefu, maana si wanalea wajukuu, wanalea watoto.
Mm.
Sisi wanaume wanatangulia kwa sababu wao wameamua kukaa na madukuduku moyoni.
Rohoni. Mm.
Sasa hiyo ni tatizo. Sasa leo hii kupitia Ala za Rohoni tutashirikiana kwa kuchukua namba yangu na tutatoa elimu zaidi ya hapa kuhakikisha kwamba mwanaume unaripoti matukio ya ukatili ili uwe salama kabisa. Na ukiwa uwe salama, familia inakuwa salama.
Itakuwa salama. Sawa, mwenyekiti, tunazungumzia changamoto hapa na wewe ni